Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Hii ni Toka Zamani TV na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania. Na leo ninalo gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Jamhuri, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Zanzibar Leo, bila kusahau magazeti ya michezo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sports Extra. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kutazama katika vichwa vya habari vya magazeti haya, habari ambazo zimepewa kipaumbele. Tuanze kwa kulitazama gazeti la Nipashe. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Jumanne tarehe 4 Mei mwaka 2021 ni uto mikopo ya vyuo vikuu ifutwe. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika mabalozi waona mwanga uhuru wa habari Tanzania. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini wafariki dunia kwa kufukiwa na kifusi. Habari hii ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni Spika anika dosari barua ya Chadema kutimua wabunge 19. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika kontena 500 za telekezwa bandarini. Habari iko ndani zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Jamhuri. Habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aanza kazi, awapoza wanufaika HESLB, bodi ya mikopo wapo tayari kutekeleza maagizo. TAHLISO wachekelea kuondolewa kwa 6% wakati wastaafu wa jeshi la polisi na magereza kicheko. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Habari nyingine iliyoandikwa katika gazeti hili la Jamhuri ni AAR filisika 1000 wakosa ajira. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamhuri. Lakini pia Jamhuri limeandika mabilioni ya korona yatelekezwa, chanzo ni viongozi kushindwa kufanya maamuzi bila maelekezo. Hospitali iliyogharimu bilioni 1.80 Bukoba haitumiki. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Lakini pia Jamhuri limeandika kashfa ya korona ya muandama Boris Johnson. Habari hii ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Jamhuri. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamhuri ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Hotuba ya Doto Biteko, waziri wa madini, ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Jamhuri. Awamu ya 6 imalize kero za muungano. Habari hii pia ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamhuri. Tukiachana na gazeti la Jamhuri, ninalo gazeti la Majira. Gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la wabunge Chadema, Spika atema cheche, atoa msimamo mzito, asema wapo kwenye mikono salama, hawezi kuwafukuza wabunge kwa kipeperushi, ajivunia uzoefu wake, asema haiwezekani kufukuza wanawake 19 kwa mpigo. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia atengua vigogo watatu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika mbunge wa Kyerwa ataka Nkonyagi kuhalalishwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Majira limeandika amshukia Nape ni kwa kuwagusa MDEE na wenzake. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ni taasisi za kihabari zatoa wito kwa serikali kuchukua hatua. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Pamoja na gazeti la Majira ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni sababu za kina MDEE kuwa bungeni. Ndugai aeleza kisa na mkasa kinachozuia kuondolewa Chadema ya mjibu kwa swali. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika haya ndiyo matarajio ya wafanyabiashara ziara ya Rais Samia Kenya. Habari ni katika ukurasa wa 2. Waziri Jafo msaka aliyetelekeza makontena 500 ya shisha bandarini. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni uhuru wa habari. Bashungwa, serikali iko mbioni kuunda baraza Huru la Habari, habarini katika ukurasa wa 6. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni fahamu hatari ya vijiko vya hotelini na magengeni. Habari hii ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi pia limeandika hoja 4 zilizotawala mjadala wa mambo ya ndani. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika vigogo CWT kizimbani kwa kuchepusha mamilioni. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Othman abainisha changamoto uzalishaji wa karafuu, asema ZSTC imesahau wajibu wake. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika jaji mkuu haimiza matumizi bora rasilimali za bahari. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo limepambwa na picha hapa katika habari picha, picha ikimwonyesha Rais wa Tanzania Rais Samia pamoja na Rais wa zamani wa Nigeria Obasanjo. Pia ninalo gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya mwaga ajira rukuki jeshini, ni katika vikosi vya magereza, uhamiaji, zimamoto na uokoaji. Habari hii ipo kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika vigogo watatu taasisi za serikali wapigwa chini. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika Spika Ndugai awatoa hofu wabunge 19 wa Chadema. Habari ni katika ukurasa wa 5. Viongozi CWT matatani kwa kuchepusha milioni 13.9. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Tanzania IMF kuendeleza ushirikiano. Habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Rais Samia akutana na Obasanjo kulihutubia bunge la Kenya leo. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, kweli daima. Uhuru limeandika Jafo aagiza mfanyabiashara aliagiza makontena 500 ya uchafu wakamatwe. Habari hii pia ni katika ukurasa wa 5. Sasa tulitazame gazeti la Jamvi la Habari. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Rais Samia mziki mnene, atengua uteuzi wa vigogo watatu, afanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa IMF kwa njia ya mtandao, kutua Kenya kuanza ziara ya kikazi siku 2, akutana na kuteta na Obasanjo. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, wabunge 19 wa Chadema, spika akata mzizi wa fitna, aweka wazi Chadema walivyoshindwa kufuata taratibu, kutoa maelekezo yanayoridhisha kuwafukuza. Asema pia hawajapewa haki ya kusikilizwa na baraza kuu halijatoa maamuzi kwa mujibu wa katiba yao. Awataka kuendelea kuchapa kazi wakati akiendelea kujiridhisha na maelezo ya chama chao. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mambo ya ndani yaomba bilioni 939 bajeti ya mwaka 2021 2022. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5. Upatikanaji wa mafuta ya kula ni mkubwa, Profesa Mkumbo huyo amesema. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini gazeti la Jamvi la Habari linayo hotuba ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Boniface Simbachawene akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka 2020 2021. Sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Mei 4. Tukianza na gazeti la Sports Extra lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Onyango ana hamu sana na Yanga, Ninja nileteeni huyo Morrison. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sports Extra limeandika Yanga yaweka milioni 300 kuiua Simba kuelekea Simba vs Yanga. Luis Chama wapewa majukumu maalum Mwamuzi Simba vs Yanga, ukimzingua anakuzingua. Mwamuzi gani huyo? Jipatia nakala yako ya gazeti la Sports Extra. Nabi aionyesha Yanga SC maeneo matatu. Maeneo gani hayo? Jipatie nakala yako ya gazeti la michezo la Sports Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili limepambwa na picha za wachezaji wa Yanga hapa, Saido pamoja na Haruna Niyonzima. Tukiachana na gazeti la Sports Extra, sasa tulitazame gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kwa uzito wa pekee. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni Nabi apangua kila kitu. Ligi kuu bara kesho Jumatano ni JKT Tanzania na Namungo saa 8 mchana. Lakini Ruiz Chama waapa hatuwaachi hao kina Bwalya na Magalu ndio usiseme. Habari hii ni kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Gomez, Yanga ni tizi la Kaizer Chiefs. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Kuna vicheko kwa Shabalala. Habari hii ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Makala hii iliyoandikwa na Enoch Mwembe, European Super League balaa linaendelea. Habari hii ipo kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kwa nukta hii tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Mei 4 mwaka 2021. Naitwa Shehani Mzaina. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia.